E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Ilikuwa ni siku ya jana walikwenda shopping kununua vitu vya ndani ikiwemo vitu vya kutumia, vyombo na kila kitu. Ni shopping ambayo inahusiana na vitu vya ndani. Hamisa na Aziz Ki walikwenda kununua vitu. Naona bwana, kitu ambacho kiukweli hii inaonesha kwa wale ambao hawaamini kwamba, kwa sababu kuna watu ambao wanajiuliza mpaka sasa hivi eti hivi Hamisa atakuwa ameolewa lakini hajaolewa na Aziz Ki. Watu wanasema mara ameolewa na engineer, Aziz Ki yupo kama kivuli. So kupitia vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wanavifanya, manake tunaamini kwamba bwana hawa watu kila ambacho kinasemwa sio kweli. Ndio hivyo naona wanakwenda kuemea vitu vya ndani, vyombo, vitu vya kula na nini na vitu kama hivyo. Hamisa sikaolewa juzi tu jamani, tena bonge la sherehe. Sasa vyombo vya nini jamani? Au hajatunzwa kapu la mama nini? Akacheka. Kwa sababu kwamba vyombo vya ndani siku zote huwa havitoshi hata kama ulitunzwa. Kwa sababu kwamba wamealika jamani, hawakutaka zawadi. Anayepewa zawadi na maskini, maana waja mungemsimanga kweli na vitu vyenu mlivyompa. Akasema pia kwamba wewe ungepewa ofa ya kwenda kufanya shopping kwenye maduka ya GSM ungekataa? Kacheka kweli kweli. So hata kama kwamba umetunzwa, ukipewa ofa kwenda kufanya shopping kwenye maduka ya GSM, huyu hapa anauliza, je, unaweza ukakataa hiyo ofa? Huwezi ukakataa.